Yes, shalom. Karibu rafiki yangu, tuendelee na mfululizo wa masomo yetu. Leo nina ujumbe kwako mwanandoa, tega sikio lako usikilize mpaka mwisho wa video hii. Ujumbe wangu kwa leo una kichwa kinasema chagua kuiangalia mazuri ya mwenzi wako wa maisha. Chagua kuiangalia mazuri ya mwenzi wako wa maisha. Okay, tuanze sasa. Leo ukifuatilia kuna ndoa nyingi ambazo unakuta mme au mke analia, hana furaha, hana amani, na ukifuatilia unakuja kugundua kwamba ni kwa sababu ameamua kuiangalia zaidi madhaifu ya mme wake au ya mke wake. Hali hiyo inampelekea awe mtu wa majuto, akikaa anahisi kwamba labda nilifanya uchaguzi sio sahihi, labda huyu hakuwa mwanamume au mwanamke ambaye nilitakiwa kuwa naye. Sikiliza nikwambie, unajipa stress kwa sababu umeamua kufungua mlango wa kuchagua madhaifu yake, kuiangalia madhaifu yake. Na iko hivi, siku zote ukiamua kuangalia madhaifu ya mwenzi wako wa maisha utayaona mengi sana. Na kwa nini utayaona mengi? Kwa sababu ni kama umemfungulia shetani mlango wa kukuletea picha za matukio mabaya au matukio mabaya au madhaifu yake ambayo huwa anafanya. Na wewe ni shahidi, ukikaa, let's say mke wako amekukosea, ukakaa chini ukaanza kulipa uzito lile jambo na kulifikiria muda mrefu alilokukosea, utashangaa muda huo ndio utaletewa mambo mengi, utakumbushwa mambo mengi aliyowahi kukukosea. Kwa nini? Ni kwa sababu umefungua mlango wa kuiangalia madhaifu ya mwenzi wako wa maisha, na muda huo shetani anatumia hiyo nafasi kukuletea mambo yake mabaya. Unaweza ukafikia wakati ukahisi kama hakuna jema aliyowahi kukutendea tokea muishi pamoja, kitu ambacho sio sahihi. Vile vile upande wa pili, yani kinyume chake ni sahihi. Ukiamua kufungua mlango wa kuangalia na kuyatafakari mazuri yake, utaletewa, Mungu atakuletea mazuri yake mengi sana. To that extent utafikia wakati utahisi kwamba hakukoseagi. Ni kwa sababu lile unalochagua kulipa kipaumbele au kulipa muda kwenye mawazo yako litaletwa la namna hiyo kwa wingi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukiamua kuchagua udhaifu wake, uwe na uhakika utaletewa na utauona mwingi sana. Lakini ukiamua kuchagua uzuri wake kama somo linavyosema, utaletewa uzuri wa mwenzi wako wa kutosha na mwingi sana. Ndio ile utashangaa mtu anasema, hivi wewe umewezaje kuishi na mwanaume? Mbona mwanaume mwenyewe hata eleweki? Unampendea nini? Sikiliza, wewe wakati unasema unampendea nini, unamsema huyo mwanamke kwa nini anaishi na mume wake anaweza kumudu, ni kwa sababu ukifuatilia ameamua kuiangalia mazuri ya mwenzi wake wa maisha na she's happy, ana furaha, anakushangaa wewe ambaye unasikitika wakati ile ndoa sio ya kwako. Na iko hivi, huwa kuna msemo napenda kusema, ukiamua kuchagua moja zuri la mwenzi wako wa maisha na kuliishi, kulimwagilia, na ukalichukulia kama ni kitu cha thamani, aisee lina uwezo wa kufunika mabaya yake au madhaifu yake 99 na ukawa na furaha. Unajua, sikiliza nikwambie kitu kingine kitakachokusaidia. Ndoa ni huduma kabisa. Yaani ndoa ni huduma kama mtu alivyo na huduma ya ualimu, alivyo na huduma ya uinjilisti, ndoa ni huduma kabisa. Na ukichukulia kama ni huduma, maana yake Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa na amekupa huyo mtu, ameamini unaweza kumsaidia kwenye yale unayoyaona wewe ni madhaifu. Na Mungu ni wa ajabu sana. Mara nyingi kwenye ndoa utakuja kugundua kile kitu ambacho mkeo ni mdhaifu au hakifanyi kwa uzuri, ambacho una kikaunti kama udhaifu, mara nyingi wewe unakifanya vizuri. Kumbe Mungu amekupa huyo mtu ili ukamkamilishe katika hilo eneo. Ndio maana wewe strength yako ilipo, yeye pale ndio weakness yake ilipo, maana yake mkamilishane. Ndio maana wanasema ndoa ni kukamilishana na sio kukosoana. Kwa hiyo unapomuona mwenzi wako wa maisha ana udhaifu katika eneo fulani, badala ya kusikitika sema praise Jesus, mshukuru Mungu, useme umenipa kitu, umenipa kitu cha kufanya, cha kuongeza kwenye maisha yake. Na hiyo ndio fahari ya ndoa, kwamba unapewa mtu ambaye katika eneo fulani yuko weak, wewe utakuta pale uko strong, maana yake uende umkamilishe, kwa sababu ndoa ni huduma na ndoa ni kukamilishana na sio kukosoana. Nikupe mfano mdogo. Chukulia leo mwanamke umeingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye hajali kuhusu masuala ya muonekano wake, anavovaa, anavotoka, yukoje, kwa sababu wanaume wengi huwa hawajali eneo hili. Chukulia sasa umeanza kuishi naye, ni yule mwanaume anakuja nyumbani yuko rafu, anaingia ndani na viatu, wewe umefanya zako usafi nyumba, soksi anakuja anavua tu, anaweka hata juu ya meza chakula, yani hajali. Alafu taratibu unaanza kumbadilisha, yani unaanza kumwombea huku ukiongea naye, unaanza kufanya zile initiatives za kuhakikisha anabadilika. Inafika wakati anabadilika, utajisikiaje? Utajisikia vizuri. Kwa nini? Umeongeza kitu. Kuna wanaume leo akifika ametoka bafuni kuoga, yeye nguo yoyote atakayokutana nayo anavaa, ili mradi tu hajatoka. Yeye anakijiangalia, kwani niko uchi? Yani ukimshangaa anakuambia am I naked? Niko uchi? Yani as long as hayuko uchi anaona sawa tu, anatoka na shati hajanyoosha, yuko rough. Sasa kwa wanawake nampa Unaniaibisha, unaanza kumzodoa, unaniaibisha mwanaume gani wewe, una nguo nyingi, kila siku unavaa ka t-shirt kamoja, sijui unarudia nguo umevaa jana, una majasho. Sikiliza nikwambie, hiyo njia haitomsaidia, maana umejikita kwenye kuangalia udhaifu. Badala yake wewe kaa kwenye nafasi yako ya kuhakikisha unaangalia zuri moja. Chukulia zuri moja, chukulia tu zuri, hata ameoga. Kuna watu hata haogi pia, yes. Unajua ukiamua kutafuta zuri moja, yapo mengi sana. Chukua hata zuri moja, alafu nenda nalo taratibu, ukiendelea kumbadilisha kwa upendo. Mtu abadilishwi kwa kusemwa. Naomba nikwambie, ukitaka kutombadilisha mtu na aendelee kuwa kule aliko, wewe kaa unamsema na kumzodoa. Siku zote mtu anabadilishwa kwa njia, kuna tactics za kumbadilisha mtu na sio kwa kumsema. Ukimsema mtu siku zote anaona unamuattack, kama unamshambulia. Kwa hiyo anaanza naye kujidefend, anaanza kujilinda, hasa kwa mwanaume. Yaani mwanaume ukianza kumsema juu ya jambo fulani ambalo hafanyi vizuri, yeye anaanza kuweka defensive mechanism. Yaani anahisi kama unamuattack, unataka kumshambulia, kwa hiyo anaanza kujilinda. Sasa ile kuanza kujilinda maana yake ndio hata kupa nafasi ya wewe kuongea kitu akakielewa. Kwa hiyo nenda naye taratibu, itafika wakati atatoka smart, anapendeza. Hiyo t-shirt unalalamika anavaa kila siku, watu tamani kuivaa. Kwa nini? Umeenda kwa hekima, kwa busara. Ndio maana hata Biblia inasema kwamba mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo tumia busara yako mwanamke kuhakikisha una deal na mume wako. Iko siku unakaa unasema wow, cheki anavyotoka, mtanashati, ananukia, anapendeza. Kwa nini? Kwa sababu ulienda naye kimkakati, hukuangalia udhaifu, uliyechagua jema lake moja ukalitumia. Na isitoshe kuna muda wa kuongea na mume wako, hata kuna jambo unatamani kuona, unatamani kuongea naye, labda libadilike kwake, kuna namna ya kuongea naye na sio kuongea naye hasa muda wakati amefanya hicho kitu, inaweza kisikusaidie. Kwa hiyo point ya msingi ni nini? Kwamba jikite kwenye kuangalia uzuri, jema la mwenzio na uliishi na ulipe kipaumbele. Nikupe mfano, mwanaume unarudi nyumbani, unakaa mezani, mkeo anakukaribisha chakula, unakaa mezani huko unakula. Katika kula kijiko cha kwanza unagundua chumvi ni nyingi, amezidisha chumvi. Unaanza kufoka, unabwatuka, unapiga meza, mishipa ya shingo imekusimama, unaondoka zako. Lakini mkaa chini, fikiria, ni kweli kwamba yote aliyofanya ni mabaya? Hivi umejiuliza huyo mkeo amepata wazo, anampikia mume wangu kwa bashasha nyingi, ameingia jikoni, ameandaa vitu, amekupikia. Zaidi ya hayo amekuja kukukaribisha, karibu chakula mume wangu. Umefika mezani, wewe unaangalia tu ile chumvi iliyozidi, lakini umejiuliza process hadi za chakula kufika mezani amepitia mangapi huyu mwanamke akakuandalia. Hivi umekaa ukajiuliza, dunia leo ni wanawake wangapi wanawapikia waume zao kwa mikono yao chakula? I say sio wengi kama unavyofikiria, kwa sababu kuna wanawake leo wamewachia wasichana wa kazi kila kitu, ahadi kuwakaribisha wanaume chakula. Mwanamke hana habari hadi msichana anamkaribisha mwanaume mme wake chakula mezani. Kwa hiyo badala ya kuangalia hizo process zote kwamba bado I'm still lucky, yani mimi ni miongoni mwa wanaume ambao bado wana bahati kwamba mke anaweza kuingia jikoni akanipikia chakula, tunajikuta tunaanza kumind kile kitu kimoja tu, kile cha chumvi kuzidi. No, hatutaki kwenda hivyo, maana yake umechagua kuangalia dhaifu. No, siku zote mimi nasema ukiamua kuchagua mazuri ya mwenzako yataletwa mengi na utayafurahia, na jema moja linatosha kuyafunika mabaya yake 99. Kwa hiyo kitu kingine cha kujiuliza kinachoweza kusaidia ni kwamba hivi mimi ninavyoangalia madhaifu ya mwenzi wangu wa maisha, laiti kama Bwana angekuwa anahesabu maovu yangu, anaangalia madhaifu yangu huyu Mungu, mimi ningesimama? Ni nani angesimama? Oh, itakusaidia kwamba kumbe hata sisi tunaoangalia madhaifu ya wenzetu, ukiangalia sisi inatakiwa inabidi tujiangalie pia, kwa sababu tuna madhaifu mengi sana. Kwa hiyo badala ya kujikita kuangalia madhaifu, jikite kwenye chagua jema zuri, kitu anachokifanya vizuri sana mkeo au mmeo, kichukue hicho alafu kikuze sana. Yani linapotajwa jina lake, wewe picha ije ya kile kitu. I say utakuwa na furaha, kwa sababu madhaifu hayana nafasi pale upendo unapokuwa umechagua jema. Ndio maana hata Biblia inasema wazi, upendo siku zote hauhesabu mabaya, na upendo unafunika wingi wa mabaya. Kwa hiyo ukiamua kuchagua kumpenda, chagua pia mazuri yake na ishi nalo, hata kama ni moja, hata kama anakuudhi mara nyingi lakini anakufurahisha mara chache, hiyo moja ukichukua ila uwezo wa kukava haya madhaifu yake kwa kiwango kikubwa sana. Naomba nikukumbushe, ukitaka kuchagua udhaifu wa mtu, kuangalia udhaifu wa mtu, madhaifu yake, hata malaika nakwambia utamtolea kasoro. Na nikukumbushe, hakuna mwanadamu kamilifu. Unapoona udhaifu wa mwenzako, chukulia hiyo ndoa ni huduma. Mungu amenileta hapa kumkamilisha, ndio maana nimeuona udhaifu. Laiti na ungekuwa dhaifu usingeuona. Kwa hiyo ile kitendo cha kuona huyu hafanyi vizuri, maana yake tunaamini wewe unafanya vizuri, na kama unafanya vizuri mkamilishe sasa badala ya kumsema, au sio? Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi rafiki yako mwalimu na mhandisi James Chacha. Usiache kusubscribe, usiache kushare ujumbe huu kwa wanandoa wengi kadri inavyowezekana, ili watu wazidi kupata awareness uwepo wa channel hii na watu waweze kusubscribe na kufuatilia pindi ninapokuwa nikiachilia masomo mapya. Ubarikiwe na Bwana, uwe na wakati mzuri. Bye bye.